Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili.
Uasi na usaliti ndani ya Chadema. Kama alivyosema Halifa, hawa watu walioenda kuwapa ni viongozi wakubwa ndani ya Chadema. Mimi naona jambo hili, hawa watu hawawezi kuwa wamekwenda bila top management kuwa nyuma yao. Hii courage na maneno na doubt yangu inaweza kuwa inasapotiwa na kauli ya Halima jana kwamba alimtaja mwenyekiti. Unazungumziaje level ya uasi huu? Na mimi nikisema kwamba chama sasa, viongozi kwa maana ya mwenyekiti na katibu mkuu, mmepoteza udhibiti wa chama, mmepoteza udhibiti wa nidhamu ya chama. Saidia kwenye hilo. Asante.
Nashukuru. Naomba swali kutoka kwa Regina, karibu. Jiseme jina lako na chombo chako unakotoka.
Mimi naitwa Regina Mtwafi na pia Mwanahalisi. Swali langu ni kwamba kilichofanywa na kina Halima Mdee ndicho hicho kilichofanywa na mbunge Aida Khenani. Lakini hapo katibu mkuu amesema kwamba wanaopaswa kuja siku ya Ijumaa ni hao wabunge 19 walioapa jana. Vipi kuhusu Aida? Yeye swala lake likoje?
Nashukuru. Katibu mkuu, tuna maswali matano kutoka kwa watu watatu. Karibu tuweze kujibu maswali haya kwa raundi hii.
Nashukuru. Nianze na la Aida. Nilisema kwamba leo nimekuja kuzungumzia la waliowapa jana tarehe 19. Na of course hizi kesi mbili ni kesi mbili zinashabihiana, lakini ni kesi mbili tofauti. Kwa sababu kesi ya waliowapa 19 kimsingi inahusisha vile vile kugushi orodha ya majina ya chama na mchakato mzima wa fomu. Swala la Aida linahusisha kukiuka tamko lililotolewa na viongozi wakuu wa chama. Haya yote mawili tutayashughulikia na kila mmoja atashughulikia kwa namna yake. Maswali ya Halifa, swala la kwamba chama kitabaki salama, naomba niwahakikishie tu Watanzania, chama hiki kitaendelea na kitabaki kuwa salama. Kitapita katika mchakato huu kikiwa na nguvu zaidi ya kuendelea kujipanga kushika dola. Na historia ya Chadema inadhihirisha hivyo. Kwa mtu aliyefuatilia historia ya Chadema, masuala kama haya ya chama kutakiwa kuwaita viongozi wakubwa tu, kuhojiwa, kuchukuliwa hatua na mamlaka za kinidhamu yamekwisha tokea mara kadhaa na chama kikavuka salama, na ndio maana kimekuwa matumaini ya Watanzania kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 na kitaendelea kuwa na matumaini ya Watanzania hata baada ya mchakato huo. Umezungumza kwamba, umenukuu kwamba jambo hili limehusisha mfumo. Sasa tutachukua hatua gani? Naomba nisizungumze hatua kwa sasa, sababu kama nilivyosema tunakwenda kufanya kikao cha kamati kuu tarehe 27, na nitoe mwito tu kwa wanachama na viongozi popote pale, milango iko wazi na wadau wa demokrasia kutoa maoni kwa chama juu ya ni hatua gani zikachukuliwe na kamati kuu tarehe 27. Kwa sitaki kutoa hukumu katika hatua ya sasa. John Dampya, umezungumzia kwamba majina of course nasema yamehusisha mfumo, lakini je, mfumo utafanyaje kazi bila kuhusisha mtu au watu ndani ya chama au ndani ya ofisi ya katibu mkuu?
Mpaka ninavyozungumza na nyinyi sijaletewa ushahidi na yoyote juu ya uhusika wa mtu yoyote ndani ya ofisi ya katibu mkuu kushirikiana na mfumo kufanya jambo hili. Jambo ambalo nina hakika nalo moja kwa moja ni kwamba hawa 19 waliokwenda kuapa walishiriki kwenye ubatili na wanaufahamu ubatili. Hilo na hakika nalo bila shaka yoyote. Na nitoe mwito kwa wanachadema na kwa wadau wote wapenda haki, kama kuna mtu ana taarifa zozote juu ya kiongozi yoyote katika ofisi ya katibu mkuu aliyehusika kwa namna moja au nyingine katika jambo hili, tupewe taarifa hizo ili tuweze kuchukua hatua. Umeuliza swali lingine kwamba kwa vyovyote vile hili jambo lazima ambavyo limehusisha viongozi wakubwa kama ambavyo imesemwa jana kwamba lina baraka za viongozi na limetajwa jina la mwenyekiti Mbowe. Narudia kusisitiza, halina baraka zozote za mwenyekiti Mbowe. Kwa hiyo ndugu John uliyeuliza swali, ni vyema ukafuatilia na ukaandika na pengine ukapata quotation kati ya kiongozi wakubwa wanaosema wamebariki au wameunga mkono jambo hili ni kiongozi gani? Tupate kauli ya kiongozi mmoja wa chama cha Chadema ambaye yeye anasema kwamba alibariki orodha ipelekwe bila vikao vya kikatiba vya chama, bila mamlaka halali. Jambo la msingi sana la kuzingatia ni kwamba kiongozi mmoja mmoja anaweza akawa na mawazo yake binafsi na maoni yake binafsi. Wapo waliokuwa na maoni kwamba tupeleke majina haraka, wengine wanasema tusipeleke, wako wanasema tusubiri kidogo, wapo wanaosema tuendelee na msimamo wetu ule ule wa kutopeleka majina. Hiki ni chama cha demokrasia na maendeleo, watu wanaweza kuwa na maoni, lakini ajitokeze mtu mmoja aseme ni kikao gani, sio tu cha kamati kuu, ni kikao gani kilichokaa, iwe ni cha kamati kuu, iwe ni cha viongozi wakuu, ni kikao gani kimekaa kikafanya uteuzi wa majina? Hakuna mtu atakayekwambia ni kikao gani. Sasa chama ni nini? Katiba inazungumza uteuzi unafanywa na kamati kuu ya chama. Kama kamati kuu ingekasimu mamlaka yake kwa chombo kingine, tungesema ilikasimu kwa chombo kingine. Kamati kuu haikukasimu na hakuna chombo chochote kilichokaa. Kwa kifupi, hao waliokwenda kuapa kimsingi walijiteua.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.